Wa mazee, huwezi amini kile ambacho Bahati na mama yake wameweza kusema kuhusu DNA results pale, na hii ni baada ya hawa wawili kufanya DNA test a few days ago, ambapo iliweza kusemekana kwamba results za DNA zitatoka March date 3 pale, na pia huyu daktari pia akaweza kuhakikisha kwamba zinaweza toka mapema pale. Na kile ambacho kimeweza kuwashangaza wengi ni kwamba hizi results za DNA zimeweza kutoka mapema na zilikuwa revealed na mama ya Bahati wakiwa pamoja na Bahati, ambapo walienda pale wote pamoja kanisani kumpa shukrani Mungu pale, na pia mama ya Bahati kutoa testimony pale kwamba finally ameweza kumpata mtoto wake ambaye alimpoteza few years ago, ambapo alimpoteza akiwa mtoto mdogo pale Children's Home. So mama ya Bahati pale kanisani aliweza kutoa testimony jinsi ambavyo Mungu amemwezesha kumpata Bahati pasipo hata kutoa jasho pale ama kupitia channel mingi pale, ila tu ni kwa maombi pale. Na aliweza kusema kwamba hivi sasa yuko na furaha tele isiyo na kifani baada ya DNA results kutokea na zikasema kwamba Bahati ni mtoto wake, yani test results zilisema Bahati ni mtoto wake na pia yeye ni mama ya Bahati real, na results zilikuwa very positive 98.9%, kitu ambacho kinaonyesha kwamba wako related pale. Na hizi habari mazee zilikuwa so overwhelming kwake Bahati ambaye alijawa na furaha tele kwa kumpata mama, alitokwa na machozi ya furaha hadi akacollapse kwa sababu ya furaha pale. Na kwenye upande mwingine mama wa kwake pia alikuwa na furaha tele hadi miguu ya kwake ikaisha nguvu, kwa sababu hakuwa anatarajia kwamba finally DNA zitaweza kusema kwamba Bahati ni mtoto wa kwake pale. Na kwa wale ambao hawajui, huyu mwanamke alijitokeza mwaka uliopita na akaenda mbele na kusema kwamba Bahati ni mtoto wake, na hizi claims za kwake kusema kwamba Bahati ni mtoto wake wakati ambapo ziliweza kuhit the headlines pale, ikawa kwamba hata watu wanajitokeza na kusema kwamba wao pia ni masista na brother wa Bahati, na wengine kusema kwamba wao ni baba ya Bahati, mama ya Bahati, hivyo hivyo. Hata wengine wakawa wanasema kwamba wao ni grandmother wa Bahati pale. Na hizi habari wakati zilifikia Bahati, waliweza kuongea mawili matatu na wakapanga jinsi ambavyo watafanya DNA. Na wakati ambapo siku ya DNA iliweza kufika pale, walienda mbele na wakatolewa vipimo ili iweze kubainisha kwamba wako related hivi. Na kama uliweza kupitwa na jinsi ambavyo DNA ilifanywa, hivi ndivyo DNA test zilifanywa.
Karibuni.
It's now real.
That is finally ready for the DNA.
Oh yes.
Dr. Thuo, huwezi fanya maneno yako. Hii kitu ifanyike leo. Sio ni Dr. Thuo. The Dr. Thuo we know.
Yes. No, but this test is really done, DNA, you huwezi chambua mara moja kama blood test. So you go, you break it down and look at similarities. And then there has to be a certain degree.
Unaweza funga hiyo upepo ndio wapate sound.
Ndio There's a certain degree of certainty ambayo inafaa kuwepo.
Yes. Wacha tumpete.
And it's a test that has been there for years. Unajua?
Haina pressure. Yes. Yes.
How you doing?
Yes, Dr. Thuo.
Good to see you.
Well, umemeet mom.
Yeah, tumemeet mama.
Bye. Nzuri sana.
Yes.
Yes. Kabisa.
Karibuni sana.
Sasa tumefika ni La Femme.
Yes.
Najua mimi sikujua La Femme mnafanyanga DNA.
Tunafanya pia.
Eh.
Tunafanya pia.
Eh.
Sasa huyu ndo mama yangu.
Very good.
Na I know you have seen the story online, eh?
Yes, it has trended quite a lot.
And so guys, for people that don't know Dr. Thuo, Dr. Thuo has been part of my story for so long. And when this story came online, I wanted to go to a facility that when they give me the results, najua hiyo ndio.
Kamilifu.
Yes, when Dr. Thuo tells you your wife is pregnant, you start buying diapers. So, Daktari, so what do we do from here?
Yes, please. Karibuni sana.
So wadau, baada ya hao kutolewa damu pale ili vipimo vya DNA viweze kufanywa pale, watu wakawa wanasubiri sana, wakawa wanangoja sana ili waweze kujua kwamba results za DNA zitasema vipi pale, na ikawa kwamba wako so anxious na suspense ambayo Bahati aliweza kucreate pale, kwa sababu alisema kwamba atapeana results zenyewe pale kwenye ukurasa wake wa YouTube in 2 weeks time, na kaenda mbele na kuachilia ngoma ili tu kuweza confuse watu wakuwe na that haja ya kutaka kujua na kumfuatilia kwa karibu. Na kama mjuavyo, Bahati hupendanga sana most of the time kuongelelewa na kutrend, kwa sababu the more wana trend the more pia mihela inaingia pale. So baada ya kusema kwamba results zitatoka after 2 weeks time, alienda mbele pia na kungoja pia, na ikawa kwamba anacheza shele pale, yani anawachezea mafans wa kwake na kuambia kwamba results zitatoka, ila tu zilitoka kitambo, ila tu anangoja tu time ataweza kuachilia video akionyesha results zimeweza kutoka pale, ndiposa hizo news zikuwe na impact kubwa. Lakini moja mbili yote kumi ni kwamba results zimetoka na zimeweza kuonyesha kwamba Bahati ni mtoto wa huyu mama na si story za jaba kabisa.